Na ndio maana sasa hivi tunashauri kwamba tusikague watoto tu mimba, lakini tukague maeneo mengi. Ukaangalia hata kutembea kwa mtoto, uangalia hivi, kwa sababu kuna vitu vingi vinavyofanyika. Na nilifanya utafiti fulani Dodoma kule, nikahoji watoto wa shule ya msingi. Mtoto wa miaka 12 msichana akawa ameandika kwamba, si niliwaambia wasiandike majina, lakini nilikuwa najua darasa lake, mpaka tukafuatilia tumsaidie. Yule mtoto akawa ameandika, msichana wa miaka 12 akawa ameandika kwamba mjomba anakuja usiku kunilawiti. Kwa yule mjomba kwa nini anamlawiti? Ni kwamba anaepusha pia kwamba asije akampa mimba mtoto. Kwa hiyo anaenda kinyume na maumbile. Kwa hiyo wengi wanafanya hivyo sasa hivi kwa kudhani wataepuka kumpa mimba. Kwa hiyo tuko kwenye kipindi, na sasa shida iliyopo, mtu akishafanyiwa vile kwa muda anashindwa kuacha kwa sababu anawashwa. Kwa hiyo sasa unaweza kusema aache ile tabia, lazima afanye kupatiwa matibabu na maombezi, kwa sababu ile roho inamfanya asiweze tena kuacha. Ni kama bangi, kwamba ukishaizoea ikawa ni sehemu ya maisha yako, huwezi tena.